Nini?
Chanzo chake ni kusikia.
Eh? Soma hilo andiko nani?
Chanzo chake ni
Waambie kitabu.
Waebrania.
Ah?
Waebrania
Soma, soma, soma mtumishi.
11.
Warumi 10 mstari wa 17.
Karibu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia linakuja kwa neno la nani? La Kristo. Chanzo chake ni hivi, unaposikia inaanza kutengeneza imani ndani ya moyo wako. Imani ya kuamini Mungu ni moja, ya kwamba tunaishi hapa duniani, tunashinda dhambi na kisha ufalme wapi? Wa mbinguni. Imani chanzo chake ni kusikia, kwa kusikia kwa neno la Kristo. Kwa mfano, nitoe mfano kwa walioolewa. Mtu anapompelekea taarifa ya kuchumbiwa, anampelekea taarifa ukijana na mpenda anamchumbia nani? Binti. Si ni maneno yanayotumika? Kwani kunatumika ni shoka hapa? Si maneno mazuri ya kushawishi akili. Unafikiri mchumba utaenda tu, dada, nimekupenda. Sasa naona umwe huyu anakimbia na kukimbia. Unaenda umeweka na tai, kama sio tai shati imekaa vizuri, kama sio shati nini ile t-shirt iko vizuri, nimenyoshwa na jinsi ya akili kijana, raba zimekaa vizuri, na ka perfume umeazima, umekapulizia, na ndevu zako unapitisha saluni zinawekwa vizuri, sio zinakaa tu kama CY. Ndevu zinakaa kama CY, hazina anwani. Unaona? Na maneno unajipanga vizuri kuongea ili asisambae. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Uko vizuri.
Habari ya siku nyingi, nimekumisi sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndistiliwaje.
Ndiposa una kaneno kanaingia.
Amen, amen.
Wengine mbwembwe, nilikuwa nina maombi ya siku 10 mlimani. Wewe usidanganye watu, hujaenda kuomba. Wewe mweleze tu ukweli, maua nimejitika na wewe nikuoe, yanaisha. So nilikuwa kwenye maombi ya siku 3, ndipo nilipoona umetokeza hizi anga hizi. Yaani umeshuka hivi hivi kwa nguo hii ndio niliyokuona nayo. Yaani jamani, Mungu mkubwa. Sasa unamtisha nani maombi? Unamtisha nani? Tunataka kumtapeli binti wa watu, na yeye bahati mbaya hana maombi, anajikodi tu. Sawa sawa. Sawa sawa, unamjua. Ndio maana mnalambuliwa. Baada ya siku 2 3 mnakula mihogo haina anwani na mihogo umenunua yale magumu ya kutengeneza udada, kumbe hujui hata kwa sababu ya maisha magumu. Sikwambii uchague wenye hela, kinachotakiwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na ni vizuri sana ukipata mwanamume ambaye hana vitu vingi sana, ikiwezekana muanze pamoja, maadamu mtu hana godoro, msilale chini kama mmegongwa gari. Angalau mwanzie kwenye kagodoro, na hayo mengine yatakuja. Haleluya, haleluya. Sasa kinachoanza pale ni maneno. Yale maneno yanaanza kutengeneza kitu ndani ya yule aliyepelekea ujumbe. Baadaye anatengeneza imani ya kuamini, anasema ndio, anakubali. Hongereni wanawake, maana aliyekuletea hujui kama usiku aka anakoroma mpaka anatoka ulimi, hujui amekuja mchana. Sasa unafanyaje? Unasikia tu umeshakubali.
Sawa sawa, na mimi nasausikia na roho imekubali, roho imekubali roho. Hayo ndio nyumbani kwa wale wazazi. Unamjua? Hamuna. Nini kinafanyika? Imani. Imani. Hongereni, mna imani.
Kung'oa milima.
Wapigieni makofi. Haleluya. Kuna wengine wanajikwapa. Wakifanya hivi unazimia. Nywele za umma toaji yanakaa machafu yanarundikana, na Biblia inasema wachafu wote jehanamu. Kutooga ni dhambi, kutojisafisha dhambi, kukaa ovyo dhambi, kukaa umekaa shoti dhambi, kukaa ovyo dhambi. Unaambia watu, unajua ukifanya hivi nywele wewe kwenda wewe. Nishawaambia hapa, mkipata mchungaji akawahubiri kutengeneza nywele ni dhambi, pitishia dirishani, hata kama sipo, mwambie samahani ndugu, ujumbe wako naomba ukomee hapo. Hatujaletwa nywele kanisani, tumeletwa kuja kusikia neno la Mungu. Nywele za mtu anaweza kaamua kanyoa kipara. Sasa utafanyaje sasa? Amenyoa sasa. Na wewe ulikuwa umejikomalia, sasa amesisira, amenyoa. Kawachezea wanawake wanaweza kukuamulia wakavaa magauni mpaka yanayovuruta chini, wamechoka na nguo fupi. Sasa utafanyaje? Utaona siku hizi wanafanya hivi. Wanafanya hivi. Ni anaivuta chini. Ni nini? Ni style nayo imekuja hiyo. Ukipambana na wanawake utachelewa. Waache. Achana. Nasumbuka tu. Ujumbe umeishiwa kila saa manywele, manywele utakupeleka wapi? Wanaweza kuamua sasa hawasuki, wananyoa. Utaweza wapi? Haleluya. Wapenzi, acha nimalizie niende kwenye kipande kingine kinachomata. Wapenzi, weka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Neno ni taa, neno ni mwalimu, neno linakufundisha, linakwambia acha hiki, fanya hiki, hiki hapana, hiki ndio. Neno, neno, neno. Nafurahi unaponisalimia na neno. Bwana sio pastor. Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari fulani unatandika kichwani, anasema Mungu akubariki, makae vizuri. Hiyo ndio vizuri. Kitu cha pili kinachofanya mtu afanikiwe katika maisha haya tunayoishi, lazima awe na ibada. Kitu gani nimesema? Ibada. Twende Matendo 3:1, tuanzie hapo. Twende Matendo 3:1. Ibada.
Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea
Petro na Yohana wanakwea pamoja, wanaenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu walioingia ndani ya hekalu.
Kabisa. Kila siku aliwekwa kwenye mlango Sawa. Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na
Yule mtu alipoona kina Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho
Petro yule mgonjwa Petro akamkazia macho
pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawatazama akitaraji kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho hicho nikupaje.
Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho hicho ndicho nakupa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama tembea.
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake.
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo za kifundo. Mchungaji ana raha, maana mtoto mama amekuja na mtoto yuko vizuri.
Bwana mwalimu wetu, hebu tupe hilo andiko, tupe andiko. Wawili watatu walipokutanika. Swali.
Mathayo 18:20. Mathayo 18:20 nasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Ndio. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nakuwa pale Aha, sina mashaka mkutano huu tuko zaidi ya watatu, maanake sina shaka Yesu Kristo yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, na kwa sababu yupo, jiandae kuguswa na Bwana, kuguswa na Bwana, kuguswa na Bwana, kuguswa na Bwana, maana katikati yetu Yesu yupo. Haleluya! Tikisa mkono namna hii. Ngoja nikwambie siri nyingine. Katika ibada Mungu anakutana na watu wake, Mungu anakutana na wao. Lakini acha nikwambie jambo jingine katika ibada, Yesu siku moja, hii iko kwenye kitabu cha Luka, siku moja akaingia hekaluni, akakutana na mtu mmoja aliyekuwa na mkono umefanyaje?
Poza.
Umepooza. Soma hiyo nani? Umepooza mkono wake. Hebu twende hilo andiko, twende alafu tutarudi hapa tuliposoma. Inasikia ka uzuri ka ujumbe katamu haka. Hebu soma, soma, soma. Ka ujumbe katamu, katamu, katamu kazuri. Twende zetu.
Mathayo 12:9.
Twende.
Marko 3.
Twende. Twende.
Mathayo 12:9, maandiko yanasema,
Maandiko yanasema
akaingia huko, akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza.
sawa. Alikuta kuna mtu wa mkono wake umepooza.
Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato, wapate kumshtaki?
Walimuuliza Kumshtaki.
Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Mtu ni bora kuliko kondoo. Alikuwa anabishana na watu fulani hivi. Twende zetu.
Mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
Nyosha mkono wako.
Akaunyosha, akapona, ukawa mzima kama wa pili.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ndani ya nyumba ya Bwana